Swali lingine ambalo huwa naulizwa ni kwamba kwa nini historia inajirudia? Kwamba nilipitiwa ukatili, unyanyasaji, sikutamani nimfanyie ukatili, unyanyasaji mtoto wangu, mke wangu ama mme wangu, lakini kwa nini ninayarudia yale yale niliyoshuhudia kwa wazazi wangu, aidha wanagombana ama walionifanyia nafanyia wengine? Jibu ni kwamba tunatenda ama tunafanya kwa yale ambayo tulijifunza katika utoto wetu. Sisi ni matokeo ya historia zetu na mapito yetu ya huko nyuma. Kama ambavyo umejifunza kuzungumza kilugha chako, umejifunza kuongea Kiswahili kwa mfano na unaongea vizuri, ndio hivyo hivyo katika umri wa utoto, hasa miaka 4 mpaka miaka 11, hapo ni umri ambao mtoto ni kama anakuwa conditioned, anajifunza. Kwa hiyo akili yako inachukua historia, inachukua kumbukumbu, na hicho ndicho ambacho kinakuwa tumejifunza. Kwa hiyo katika kutafakari, katika kutenda, uelewa wako unakuwa zaidi ule ambao wewe ulitendewa, kwa sababu uliona pengine maisha ndiyo hivyo. Unaweza kufanya tofauti kama utakutana na mazingira tofauti na akakufundisha historia na akakupa uzoefu tofauti, ama kama utafanyia uponyaji yale maumivu ama vile vitu ambavyo ulivipitia wewe katika utoto wako. Asante.